Harusi ya Jux na yeah.
Priscilla na Jux na Priscilla, na watu wakawa wanazungumza kwamba tumemwona ANKO T na alipendeza sana. Sasa nikasema nitatamani kusikia kwa ANKO T, wewe ulihudhuria kwenye ile event na ni mtu wa mavazi. Katika ile event nani ambaye ulimuona amevaa, ametoka, amependeza kweli kweli, kwanza kwa watoto wa kike?
Zuchu alipendeza sana. Ukimtoa bi harusi, Zuchu alipendeza sana. Dress yake ya kwanza, dress yake ya pili, ilifuatilizia kwa sababu ile ilikuwa ni nika weddings, ya harusi ya Kiislamu. Alipendeza yani kwenye nguo ya kwanza, nguo ya pili. Yes.
Kwa watu wa kiume?
Tunamtoa bwana harusi Diamond alipendeza.
Diamond
Nilipenda the way alivyotie kilemba chake. Scarf hapa ambayo ilikuwa hata akicheza haishuki, was so classic.
na kuna video ambayo inatembea sana mtandaoni, watu walikuona ukiwa wewe na Diamond, na watu wakawa wanauliza ANKO T kumbe na Diamond ni marafiki. Uhusiano wako wewe na Diamond kwanza ukoje?
Diamond ni bro wangu. Kiacha hivyo ni yani ni bro wangu sana. Tunaongea sana na mimi na Diamond ukaribu wetu zaidi ulikuwa Dubai. Mimi nilikuwa naishi Dubai. Diamond akiwa anakuja Dubai, mimi ndo nilikuwa in charge wa baadhi ya vitu vyake. Yani, ni mwanangu sana yani.
Okay.
Yes, kama unakumbuka kuna kipindi alinunuliaga begi nikapost kipindi that time nilikuwa naishi Dubai. Ikatrend sijui kanuni hivyo. Diamond ni mshikaji wangu sana. Yeah.
Kwa ushikaji wako wewe na Diamond, kwa sababu sisi mtaani tunamfahamu kama Diamond ni mtu mzuri sana.
Sana.
Wewe ambaye ni mtu wa karibu, kwa sababu sisi tunaweza tukamfahamu kwa sababu ya mitandao, wewe mtu wake wa karibu, Diamond ni mtu wa namna gani?
Ni Diamond. Ni mtu mzuri sana kiasi cha kwamba ukipata bahati ya kuwa naye karibu, ujue ukiwa na watu waliofanikiwa kama wale, unatakiwa uondoke na advantage mbili. Cha kwanza, watu wengi sana waliofanikiwa ni ngumu sana kuwa inspire watu wa chini nao wafanikiwe, kwa sababu kila mtu alikopo juu anatamani awe juu peke yake, lakini Nasibu ni mtu kuwa hata akiona umefanya kitu kizuri ni atakwambia hapa fanya hivi, hapa ongeza hiki. So watu wengi sana wameclaim kwa hili tajiri inabidi akupe hela, lakini kumbe kuna mwingine anakupa knowledge ambayo inakusogeza. So mimi Nasibu amehusika kwenye vitu vyangu. First time nasafiri naenda Korea, nilikuwa tuko na Nasibu Dubai, nikawa namwambia kuwa kesho nina ndege ya Korea saa 7. Na kuna party moja ilikuwa inafanyika Dubai, yani Dubai nzima imetikisa na yeye ndio anafanya hiyo party. Sasa nilivyoenda kumpata namuomba ushauri kuwa nizidishie tiketi ya kubaki Dubai ili nisafiri kesho kutwa au niende kwenye kazi. Sasa kwa jibu lake alonijibu tu, kwa mtu wa kawaida ilibidi labda ajibu kuwa wewe baki, na ana uwezo wa kulipia tiketi yangu, haikuwa na shida kwa sababu ilikuwa kama dola 1000 tu hivi unaongeza. Lakini akaniambia no, nenda kwenye kazi, mimi nipo, hizi event zipo, kwa hiyo unabidi ufocus sana na kazi. Lile neno alivyoniambia ikanifanya nisahau kabisa kama hata pale pataenda kufanyika event kesho yake.
Kwa kazini.
Mimi asubuhi saa 11 nikawa niko kwenye flight, nikamtext nishasafiri, okay poa, kazi njema hivyo. He's a good person, very good.
Watu wanasema ANKO T mtandaoni watu wanaogopa sana kumgusa. Yaani ukimgusa anakumaliza. Anakuchambua vizuri sana.
No, it's not like that. Mimi kwanza mimi sio muongeaji. Ukiacha na hiyo sio video zinazotembea na ongea ongea Snapchat, ni mimi sio muongeaji, mimi ni mgumu sana kugombana na mtu. Mimi ni mtu cool na blend na mtu haraka sana, ila tu tukiwa tunaheshimiana. Yaani the way utakavyokuja ndivyo mimi ninavyokupokea. Yes.
Harusi ya Hamisa. Actually nilikuwa naelekea huko kwenye harusi ya Hamisa. Hamisa ni moja ya watu ambao tunafahamu, mnafahamiana, ni marafiki, na saa hizi mtandaoni kila mmoja anazungumzia harusi yake.
She's my girl.
Wewe kama rafiki yake pia, hizi taarifa unazo, kadi unayo, na unasemaje kuhusu harusi yake?
Kadi nayo na tunajipanga tarehe 15 tunaenda kwenye mahari yake. Tukishamaliza mahari yake tarehe 16 anaolewa. Tarehe 19 tena tutakuwa na reception. Mimi ninachomuombea kwa Mwenyezi Mungu, ndoa ni kitu kizuri, na kama ameamua ameona ni wakati sahihi, Mungu amjalie, amtie imani, amtie nguvu, akamalize jambo lake salama.
Okay.
Kwa sababu pia yeye ni mwanamke tena wa Kiislamu, na kama ameamua kuolewa na kuna mwezi mtukufu unakuja, it's not bad yeye kuolewa. So tunamuombea na sisi kama rafiki zake tutakuwepo kumsupport.
Oh yeah.
Yeah.
Anauliza anaenda kuolewa Burkina Faso au Bongo?
Hata akiolewa wapi, ni ameolewa na anaolewa tena na Muislamu mwenzake. So it's good. Hata akiolewa wapi, yani the end of the day jibu litakuja kuwa amefanyaje, ameolewa.
Ameolewa. Ndio.
Yes. Na watoto wa Kiislamu ni lazima ukiolewa wanasema unastilika. So anastara. Yeah.
ANKO T, tumeona Kuna moja ya msanii ambaye amekuwa akikwaruzana kidogo na wewe, na kwenye hii event ya Warehouse hatujamuona poster yake kama amealikwa. Je, wewe ni chanzo?
No, mimi sio chanzo. Naweza nikasema mimi sio chanzo kwa sababu kwanza mimi ndio, I mean, mimi ndio in charge wa hii event.
In charge.
Na event yetu imetarget wadada fulani hivi classic. Ujue kwenye event tunakuwa na watu wa mabenki, tunakuwa na watu sijui wana own maviwanda. Kwa hiyo kuwepo na aina ya mtu huyo uliyomtaja ni kutukanisha event yetu. Sio tu kwa sababu mimi, hata mtu mwingine. Na ndio maana si hata kwa Hamisa hajaalikwa.
Kwa maana hiyo ya Gigy sio classic.
Huyo umemtaja, lakini mimi nimekuelezea kuwa tuhitaji watu wa namna hiyo. Kwa anaweza pale akaja, kuna mawaziri atakuja, atalopoka, atafanyia. So we need some type ya wanawake wanaokuja wana understand event inavyokuwa, sio wapiga piga kile ya. Ndio theme ya hii event. Kwanza ili ualikwe you need to be classic. Cha pili unatakiwa uwe na uhusiano mzuri na hela. Yani you have money.
Wewe una hela in short.
Mimi nina hela. Yes, na watu nilioalika pia nao wana hela.
Ndio.
So we are good. Kwa hiyo huyo ana hizo sifa zote hana.
Okay. Okay.
Hafanyi vizuri kwenye mziki. Hana pesa. Pia she's not classic. Kwa hiyo hawezi kufit. That's why hatujamuinvite. Lakini watu tumewainvite, umeona kuna wakina Paula, kuna wakina Wema, kuna wakina Auntie, kuna Faima, wengi wakina Nai, watu wengi sana wamealikwa.
Alafu tukibaki hapo hapo kwa kina Paula na Faima, kuna watu wakawa wanasema hawa watu hawapatani, ila tumeona leo Anko T una ball nao tu wote.
That's why ndio ujue anko akiwepo kila kitu kinakuwa cool.
Si ndio?
Faima akapokea simu yake, Paula akapokea simu yake na Otto amekuja kwa anko. That's it. Na tumeona tumecheza, tumefanya kila kitu.
Ndio.
Hayo mambo yao yalishapita nafikiri. Sidhani kama sasa hivi kama Faima atamchukia sio Paula sijui au Paula amchukie Faima kwa sababu hawana kitu wanashare, hawana kitu wanagombania.
Ndio.
Faima ana maisha yake, Paula ana maisha yake, tena ni ana familia yake na mama wa mtoto.
Paula na maisha yake. Ndio.
So deal is done.
Oh, yeah. Kwa kumalizia, labda kwa wale mashabiki zako ambao wanatamani pia kuja kuhudhuria siku ya tarehe 14 kwenye event, wanahitaji kujua mavazi ya siku hiyo, wanavaa yani theme ya mavazi ya siku hiyo na taarifa nyingine zaidi ambazo unaweza ukawapatia.
Yeah. Taarifa nyingine kwanza, tukitoka hii kwenye tea party tunapumzika kesho. Tarehe 12 nitakuwa na host ya party, which tutakuwa na boti mbili, tuta cruise kwenye ocean. Na hii tunaenda kuiweka kwa wateja zetu walionunua meza, tunawashukuru sana. So wewe unajua kabisa mteja umenunua meza labda ya milioni 2, huu muda wako unaweza ukaja ukaingia. Hiyo ya party hatucharge chochote, you will drink, you will eat and kila kitu utapata free. Yes, tarehe 12. Tutapumzika tarehe 13, tarehe 14 ndio event warehouse. Tunachokuhusia ni kuwahi kupendeza, kujua theme. Theme ni elegant, classic but little bit drama.
Oh, yeah.
Yaani utavaa classic elegance lakini na drama. Tunaongea drama kama unavyoona kwenye Met Gala, unavyoona kwenye sijui Grammy, vitu kama hivyo. Unajua Tanzania kwenye when it's come about red carpet, watu wanakuwa wanabanwa hata kujidesign kwa sababu fashion ina uso mpana sana. Yaani wewe tu ukiwa kwenye fashion, kuna venye kuna muda inabidi shati usilivae kama shati, inabidi uvae shati lakini because fashion imehusika, yes.
Design. Yeah.
Kwa hiyo wakaka wawe designed, wasiofisi maneno ya huyu kawaje, huyu kawaje, no. Tuna expect kuona vitu vizuri ili mradi na sisi soko letu la fashion lifike kuna sehemu. Kama tukikaa sasa hivi tukiwa tunaandaa event, ni lazima utafute page za wa Nigeria uangalie wamevaaje, na sisi basi ifikie wa Nigeria nao wafanyeje, waangalie sisi tunavaaje.
Waje waige kwetu. Ndio.
Yes.
Nashukuru sana Anko T.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.